Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru tena Baba ambaye ametupa kibali kuweza kuwa na uhai, kuweza kuwa na uzima sana muda huu. Hakika Mungu ni muaminifu, amejaa rehema, amejaa neema, amejaa huruma, anatupenda kupita kiasi. Akujali tulikuwa wachafu, akujali tulikuwa tunanuka, akaacha enzi, akaacha mbingu, akaja kutukomboa sisi. Sisi ni kina nani? Tuna heshima kubwa tukiinua mikono yetu na kusema Baba, asante kwa ajili ya muda sana hii ambao Mungu umetufanyia fadhila zako juu ya maisha yetu. Tunakutukuza, tunakuabudu wewe peke yako. Hayupo hata kuwepo na hakuna Mungu mwingine wa kufananishwa na wewe. Tunakushukuru Yesu Kristo mwana wa Mungu kwa sababu ya wema wako. Mpendwa katika Bwana, asubuhi ya leo kwa ajili ya kutupeleka kwenye tafakari ya asubuhi, ninaomba kwa pamoja tukafungue kitabu cha Zaburi ile sura ya 133. Zaburi 133 kwa ajili ya tafakari ya asubuhi na kwa ajili ya kukaribisha uwepo wa Bwana kwa ajili ya ibada ya maombi. Naomba usikilize kwa makini neno la Bwana. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukayo mlima pa Sayuni. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Mpendwa katika Bwana, kulingana na Zaburi ya 133 tunajifunza mambo makubwa manne. La kwanza, mafanikio makubwa katika jamii yoyote ya binadamu yanatokana na umoja. Ukiona familia haina umoja, jua kaka yao mkubwa au dada yao mkubwa ni mtu wa hovyo kabisa. Anapaswa kuombewa, anapaswa kusaidiwa, anapaswa kuelimishwa ili alete umoja. Ukiona baba na mama hawana umoja, yawezekana wakafanikiwa, lakini kwa shida sana, na watakufa mapema. Biblia inatufanya tutambue kuna nguvu ya tofauti pale mwanadamu wanapoamua kuwa na wamoja. Ndio maana Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 18 na 19 anasema wawili watatu watakapokusanyika pamoja katika umoja na wakaomba lolote, nipo katikati yenu. Lakini pia akasema mtakalolifunga, sio utakalolifunga. Naomba utambue mtakalo, kuna Bwana anataka umoja. Ndio maana Mungu ni wamoja. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ni kitu kimoja. Ukiona kuna kampuni, kuna ofisi haina umoja, inasambaratika. Lakini pia hilo la kwanza, kwa kwenye umoja kuna nguvu. Ndio maana Mungu alipoangalia wanadamu wanataka kujenga mlima wa Babeli, akajua hakuna jambo litakalozuiwa kwao. Watu wakiwa na umoja. Ndio maana kwenye mambo ya uongozi tunasema kwamba kiongozi analeta umoja katika wale watu ili wanie mamoja na kufanikiwa kwa umoja, na umoja ni gharama. Hilo la kwanza. La pili, Biblia inasema kwamba ni jambo zuri na jema. Sasa unajua haijaishia tu jambo zuri na jema, inasema ni jambo la kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa hiyo mnaweza kukaa pamoja lakini sio kwa umoja. Mnaweza kukaa kwa umoja lakini sio pamoja. Ni muhimu kutambua hii concept kwa sababu ndio maana ya kanisa. Ndio maana leo kanisa linaweza kuwa na tofauti kati ya madhehebu na madhehebu, lakini inapofika kwenye masuala ya msingi ya imani yetu tunakuwa wamoja.
Tunaongea lugha moja, tunafanana kwa pamoja kwa ajili ya kumfanya Bwana Yesu aweze kufika hata misho ya ulimwengu. Jambo la tatu, Biblia inasema kwamba kwenye umoja kumeamriwa kuwe na baraka. Kuna kitu kinaitwa kanuni za maisha. Kwa kuna kanuni ambayo ni ya msingi sana katika maisha ya chini ya jua ya mwanadamu, inaitwa kanuni ya umoja. Familia lazima iwe na umoja ili watoto waweze kukua pamoja na kuwa na amani. Kanisa lazima liwe na umoja ili kwamba liweze kuwa na pamoja na kwenda kwa amani. Nchi lazima iwe na umoja ili iende pamoja na kuwa na amani. Lakini mimi siongelee mambo haya, mimi naongelea mambo ya kanisa kuwa na umoja, na ndiyo maombi ya leo, kuvunja na kubomoa ngome katika kanisa. Kuna ngome inaitwa ngome ya kusambaratisha umoja, kwa sababu kanuni mojawapo ambayo Mungu anaisema katika Zaburi 133 ni kwamba kutakapokuwa na umoja wa ndugu, familia fulani, kutakapokuwa na umoja wa taifa, kunapokuwa na umoja wa kanisa, Mungu anasema nimeamuru baraka. Sio ametoa, Yaani kwenye sehemu hii ikishatokea tu umoja wa wanadamu, Mungu ameamuru baraka. Ndio maana familia ambazo hazina umoja, au ukikuta kuna mitara mingi, kama hakutakuwa na uongozi mzuri wa watu kuweza kufikiri vizuri kwa kupanga ndugu zao, inasambaratika. Badala ya kujengana wanauana, badala ya kusaidiana wanapigana. Mimi mtoto mama mkubwa, mimi mtoto mama mdogo. Lakini Biblia inatutaka tuwe na umoja kwa pamoja ili baraka za Mungu ziachiliwe. Sasa asubuhi leo tunaangalia kuvunja na kubomoa ngome katika kanisa. Kama kuna jambo shetani anatumia gharama kubwa kwa ajili ya kulifanya ni kututenga, kutufanya kama kanisa la Kristo kusiwe na umoja. Na naomba nikwambie wazi, katika umoja mara nyingi kunakuwa na heshima na utii. Akiongea mtu mmoja ambaye ni mkubwa, watu wote inabidi wasikilize, na hata kama kuna hoja wanakaa kimya kwa sababu ya umoja. Mtumishi wa Mungu Paulo akatamani kusisitiza hilo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 10, anasema basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali mhitimu katika nia moja na shauri moja. Najisikia kuomba kwa ajili yako. Kama unaishi katika familia ambayo dada na dada hawaelewani, kaka na kaka hawaelewani, kaka na dada hawaelewani, ninaomba uchukue mzigo leo. Tunapoenda katika siku ya 22 ya kuomba na kufunga, chukua mzigo kuombea familia yako. Vunja ngome zozote za uharibifu. Na ninaomba, naona Mungu akifanya jambo la tofauti unapoamua kutii sauti na kuamua kuombea familia yako. Haijalishi wameuziana kiasi gani, haijalishi mmeumizana kiasi gani, leo waweza kubadilisha historia ya familia. Lakini pia kama taifa kunaweza kuwa kuna tatizo la umoja, tuombe. Kama kanisa kazi yetu ni kuomba. Lakini maombi ya leo ya siku ya 22 ni kwa ajili ya kanisa, ili kuleta umoja katika mwili wa Kristo, tuweze kusimama kwa pamoja na Mungu aweze kuleta baraka katikati ya umoja. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 16, maandiko yanasema, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo ya waangaza wote waliomo nyumbani.
Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Mungu Baba aliye mbinguni. Mpendwa, moja ya ishara ya umoja ni kunia mamoja. Moja ya ishara moja ni kutenda matendo mema. Moja ya ishara ya umoja ni watu kuweza kuwa na nia au malengo ya aina moja na mwelekeo wa aina moja. Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 akaendelea kutoa mafundisho juu ya umuhimu wa umoja, kwamba wewe ni chumvi ya dunia. Chumvi inatakiwa kuwa na mema. Ukianza kutenda mabaya, adui analipublish mabaya, kwa unakuwa una maana. Watu wanajiuliza sasa, hata huyu, hata huyu, hata huyu. Tunatakiwa tuombe kwa Mungu ili kurejesha roho ya umoja, tukanie mamoja na kuwa kitu kimoja katika Kristo Yesu. Kitabu cha Yohana sura ya 18 mstari ule wa 36 mpaka 37, maandiko yanasema, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe u mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Kila aliye na kweli huisikia sauti yangu. Umoja ni kusikia sauti ya mwalimu mkuu, kiongozi mkuu wa kanisa, Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu cha Wafilipi ile sura ya 3 mstari wa 20 inasema, kwa maana wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Kristo Yesu. Mpendwa, lazima katika kujua umoja wetu tujue kwamba sisi ni wapitaji, wapitaji ambao tumekuja kumdhihirisha Mungu na nguvu zake katika ulimwengu huu, kuonyesha wema wa Mungu katikati ya mataifa na dunia ikamjue kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Sasa kitabu cha Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7 unatufundisha namna gani ya kuwa na umoja. Warumi 13:1 mpaka 7, maandiko yanasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, sio kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Mpendwa, kinachounganisha umoja kwa wanadamu ni utii. Kama ndugu hawamtii baba yao au mama yao au kaka mkubwa au dada mkubwa katika familia, kwisha habari yake, hiyo familia imekufa. Katika mwili wa Kristo, kama watu hawamtii mchungaji au kiongozi wa kanisa, huo mwili umesambaratika.
Chanzo cha umoja katika kanisa ni kuweza kutii mamlaka. Asubuhi, mchana huu, jioni leo, naomba twende kwenye maombi ya kubomoa ngome. Ngome ni nini? Ngome ni roho ya kukosa wema, roho ya kukosa umoja, roho ya kukosa kutii. Sema Baba, asante kwa ajili ya saa hii. Tunakutukuza, tunakuabudu, wewe wastahili sifa katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, tunalitukuza jina lako takatifu tukiinua mikono yetu kwa kutuleta pamoja kama kanisa. Utukufu ni wako Bwana. Tunakutukuza kwa neema yako kubwa juu ya kanisa. Asante Bwana Yesu. Asante kwa kutufanya kuwa nuru katika taifa letu na nuru ing'aayo katika maisha yote yanayotuzunguka. Utukuzwe mwana wa Mungu. Baba, asante kutufanya kuwa nuru katika taifa letu na nuru ing'aayo katika maisha yote yanayotuzunguka. Utukuzwe mwana wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba rehema yako kwa njia zote ambazo tumeshindwa kuishi kwa umoja. Tafadhali Bwana, samehe kosa umoja katika mwili wa Kristo. Rehema zako zinene kwa ajili yetu kwa jina la Yesu. Baba, kwa njia zote ambazo tumepoteza umoja wetu kwa ubinafsi, naomba utusamehe na uturudishe katika jina la Yesu. Baba, tunaomba roho ya umoja katika kanisa la Mungu Tanzania kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba roho ya umoja katika kanisa la Mungu katika Tanzania kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba roho ya umoja katika kanisa la Kristo Tanzania kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba roho ya umoja katika kanisa la Kristo Tanzania kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba roho ya umoja katika kanisa la Kristo Tanzania katika jina la Yesu. Baba, tunaomba tafadhali tusaidie kugundua na kushinda mambo yote yanayozuia umoja katika mwili wa Kristo katika jina la Yesu. Baba, tunakusihi kwa rehema zako, kwa neema yako, kwa rehema zako Bwana, tunakusihi sahihi. Baba, fungua macho yetu kwa mafunuo ya mawazo na jinsi ya kuhakikisha amani na umoja katika kanisa la Kristo, kanisa moja moja na makanisa yote ambayo yanamwabudu Kristo katika jina la Yesu. Tusaidie Bwana, tuwe na amani ya kweli sisi wenyewe na wengine wanaotuzunguka katika jina la Yesu. Tusaidie kupendana na kuvumiliana kwa dhati, e Mungu wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu. E Bwana, tafadhali naomba utupe neema ya kujiona kama ni wamoja katika mwili wa Kristo kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba neema ya kukaa ndani yako na kufanya mapenzi yako siku zote, ili masuala ya ulimwengu huu yasitufanye tuwachukie ndugu zetu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba roho ya wakati wa mwisho isishinde kanisa, isishinde makanisa yetu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba moyo wa kuwapenda ndugu kwa dhati katika kanisa. Kanisa moja moja, weka moyo wa upendo, upendo wa dhati, sio upendo wa unafiki. Ondoa unafiki kwenye kanisa Bwana, ngome ya unafiki, achia mashiko yako katikati ya kanisa. Tunaomba roho ya upendo ikapate kutembea Baba, upendo wa kweli katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu itusaidie kuunganishwa katika Roho ili tufanye mambo ya pamoja kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, naomba nguvu ya Roho Mtakatifu itusaidie kuunganishwa katika Roho ili tufanye mambo ya kupendezayo katika jina la Yesu. Mungu wetu, naomba utusaidie kuelewa kwamba sisi ni wamoja ndani yako na utusaidie kuishi kama kitu kimoja ili kukupendeza wewe kwa jina la Yesu. Baba, tusaidie kuelewa kwamba sisi ni wamoja ndani yako na tusaidie kuishi kwa kitu kimoja ili kukupendeza wewe kwa jina la Yesu. Baba, naomba ondoa moyo wetu wa jiwe na badala yake uweke moyo ambao tayari kukutii na kuwapenda ndugu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunapokea ufahamu wa kuona vizuri zaidi utajiri wetu na ukwasi wetu na kuweza kuchukua kila mtu karibu kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakataa kuishi kama wapagani. Kanisa tunaunganishwa katika upendo Wa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunakataa kuishi kama wapagani. Kanisa tunaunganishwa na upendo katika Kristo Yesu. Tunakataa kuishi kama wapagani kwa jina la Yesu. Baba, tunapokea neema ya kuishi kila siku na ufahamu wa hamu yako na agizo lako kwetu, kuishi kwa umoja na kupenda wengine kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, tunaomba uweze kupambana na kuharibu kila pepo ambaye amefadhiliwa kinyume cha kanisa ili kusababisha usumbufu wa mioyo ya watu dhidi ya mtu mwingine. Tunakukemea roho ya kuvunja umoja kwenye kanisa. Achia kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Tunatangaza kwamba malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Tunabomoa ngome yote iliyojengwa, inayojengwa kinyume cha umoja wa kanisa katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tunatembea katika ushindi kamili dhidi ya roho zote zinazotawala na nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, tunatembea kwa ushindi kamili dhidi ya roho zote zinazotawala na nguvu zote za giza kwa jina la Yesu. Tunapoungamana katika mwili wa Kristo, kutakuwa na ubadilishaji mkubwa wa roho kuwa Ukristo katika jina la Yesu. Baba, sababisha injili ya Yesu ikakutane na watu kwa sababu ya umoja ndani ya mwili wa Kristo. Baba, kwa jina la Yesu, tunapoishi kwa amani, tunaomba tushinde kila upinzani dhidi ya kanisa katika jina la Yesu. Leta umoja Bwana, tukaishi kwa amani kama kanisa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, tunakemea kwa mamlaka ya jina kila roho inayoharibu kanisa katika jina la Yesu. Pamoja kama mwili wa Kristo, tutaanza kufanya maamuzi sahihi kama wawakilishi wa Kristo katika mataifa yetu katika jina la Yesu. Baba, sababisha mwili wa Kristo uwe na moja. Kila roho ya utengano, kila roho ya mpasuko, shindwa milele. Baba, katika jina la Yesu, tunaamuru maamuzi yetu yaweze kusimama na yasiingiliwe kwa namna yoyote kwa jina la Yesu. Baba, tunatangaza uhuru katika kanisa kutoka katika kila roho ya wivu. Tunavunja roho ya wivu, roho ya ugomvi, tunavunja roho ya ugomvi, roho ya hasira, tunavunja roho ya hasira. Tunaamuru kwamba Baba, upendo na amani visimame katika kanisa, kanisa la Mlima wa Maombi, kanisa la Kristo Tanzania. Baba, leta umoja. Kila vita vilivyosimama, kila mafarakano yaliyosimama, sambaratika katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe unasikia dua, wewe unasikia maombi, na wewe unatenda kwa namna ambavyo sisi kwa akili zetu hatuwezi kueleza. Kwa maana Mungu, wewe ni mwaminifu na utabaki kuwa mwaminifu kwa ajili ya watu wako milele hata milele, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa maana wewe unaweza. Hayuko Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, hujawahi kubadilika na utabadilika. Unastahili sifa, unastahili utukufu. Hakuna Mungu mwingine anaweza kulinganishwa na wewe. Baba, asante. Baba, asante, katika jina la Yesu. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kuomba maombi haya siku ya leo, na mkono wa Bwana ambao unapita akili za wanadamu utahifadhi na kuitunza nia yako na roho yako hata wakati wa kuja Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Tuseme pamoja neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na hata milele, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akakubariki sana, akuongeze sana, na neema ya Mungu ambayo inapita akili za wanadamu, inapita fahamu na maarifa ya wanadamu, ikahifadhi katika jina la Yesu. Ninakuomba siku ya leo unapokuwa katika maombi haya Kataa kwa umoja, kataa kurudishwa nyuma, kataa kunyanyaswa. Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, hajawahi kubadilika na anataka mimi na wewe tuwe na umoja katika jina la Yesu, amen.